Dada Jovina, karibu sana.
Asante.
Umetusikia wapi na umetokea wapi?
Mimi nimewasikia mtandaoni wakati na peruzi peruzi, nikawa nimekuta tangazo.
Okay. Mhm. Okay.
Ila kwa kuwa najua kwamba wengi ni matapeli, nikawa najiuliza, hivi nitaweza kweli?
Mhm. Mhm.
Au ndo wale wale wanaokuambia kwamba tuna ajira za wafanyakazi 1 2 3, alafu kinachotokea wanakuambia mara tuma hela ya faili, mara tuma shilingi ngapi, tuma 12,500.
Mhm. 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 Mhm.
Nikasemaje, ngoja nijaribu tu.
Mhm.
Ndo nika linki kwenda WhatsApp, nikatuma ujumbe.
Mhm. Mhm.
Baadaye mliuona.
Mhm.
Mlivyouona ndio ukawa umenipigia. Sasa nilivyosikia sauti na sauti ninayokujua mimi kupitia mitandao ya kijamii na redio na pia na TV, nikawa nimesema huyu ni yeye mwenyewe.
Mhm. Mhm.
Huyu ni yeye mwenyewe.
Mhm. Mhm.
Baadaye ulivyonielezea ukuwa na masharti zaidi ya vitu vile vilivyokuwa vinahitajika, nikasema sasa hamna hela, hakuna kuombwa hela zaidi ya vifaa vinavyohitajika.
Mhm. Hamna hela, hamna kutuma hela. Utambulisho wako.
Nikasema basi hamna shida.
Okay.
Alafu nilikuwa nimetoka Mwanza nimekuja huku Dar kwa ajili ya kutafuta kazi.
Mhm. Okay.
Nimefika kwa rafiki yangu. Sasa baada ya wewe kukupata, nikawa nafanya sasa jitihada kwamba nipateje vifaa ili nije huku.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Ndio nimepambana, maana taarifa yenyewe nilipata toka Ijumaa.
Okay. Mhm.
Ijumaa nimepambana, Jumamosi, Jumapili ndio nikawa nimefika jana Jumatatu.
Mm. Okay.
Ndio.
Sawa, ndugu zako wako wapi?
Wapo Mwanza.
Wazazi au nani?
Wote wazazi, ndugu wote, mimi ni mzaliwa wa Mwanza.
Wote wapo. Okay. Kwa hiyo katika wale wadhamini wawili wa karibu ambao huwa tunapenda dada atupatie ili changamoto yoyote ikitokea, kuna shida yoyote, wewe mwenyewe umeumwa, umepata shida, tuwasiliane nao ili waweze kutoa ushirikiano. Ni nani umemweka?
Nimemweka baba na mama.
Baba na mama.
Ndio.
Kwa hiyo wasaidizi wetu hapa walifanya mawasiliano, ushaongea nao, waliwapigia baba na mama, wakasema wanakutambua vizuri, hakuna shida.
Waliwapigia ndio. Jana hiyo. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wao wanafahamu huko kwenye kituo chetu.
Wanafahamu japo hawajui kwamba anafanya kazi za ndani, lakini wanajua niko Wadada Center.
Wadada Center, ila hawajui ni kazi za ndani. Kwa nini sasa?
Wazazi wengi hawapendi.
Kwa nini hawapendi?
Hawapendi kwa sababu wanajua kwamba wadada wengi wanavyokutana navyo kwenye kufanya kazi kwenye nyumba za watu ni vingi.
Nyumba za watu. Ni vingi.
Kwa mara nyingi hamna mzazi anayependa kwamba mwanae kufanya kazi za ndani. Wachache sana.
Okay. Labda inawezekana ni katika mazingira yale ya zamani, mnachukuana mtaani huko, mnapelekana huko, unafungiwa getini. Lakini sisi Wadada Center, umesoma mkataba wetu?
Nimesoma japo nimesoma soma kidogo.
Umeusoma? Usoma soma, sasa inabidi usome sana.
Ila nimeuelewa, lakini pamoja kwamba nimesoma soma ila nimeuelewa.
Si umeingia jana? Umesema? Sasa hapa hatutaki mtu ambaye anasoma soma, tunataka mtu ambaye anasoma ili aelewe sisi tunafanyaje kazi.
Ana usoma.
Kwa sababu tunataka pia kuondoa hayo mawazo ya kizamani kwamba kwenye kazi za ndani watoto wa watu wanateseka.
Sawa.
Hizi ni kazi kama kazi nyingine.
Ndio.
Sisi hapa tunaichukulia hii ni ofisi. Ndio maana mnapokuja tunawaambia hata mavazi ya kuja nayo ya heshima, si ndio?
Ndio.
Uende nyumbani kwa mtu, usiende na vitu vya ajabu ajabu, vijora, viskin tight vimekubana, unakuwa kama unaenda kudanga. Hapana.
Hapana.
Unaenda kama mtu ambaye anaenda benki kufanya kazi, na wewe unaenda nyumbani kwa mtu kufanya kazi kwa heshima na adabu, na changamoto zozote zikitokea unawasiliana na kituo ambacho kinakusimamia kisheria.
Sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa vitu kama hivyo inabidi muwaeleweshe wazazi kwamba jamani, kazi za sasa hivi ni tofauti na zamani.
Nimeelewa.
Kwani zamani mshahara ulikuwa 500,000 au 400,000, 300,000?
Hapana. Hapana.
Lakini hapa kituoni kwetu umesikia mishahara yetu ikoje?
Ndio. Na kiwango cha kwanza ambao ni audition cha chini kabisa ambayo ni 100,000.
Cha chini kabisa hicho. Ni 100,000 kwenda juu.
Kuna smart, kuna professional.
Umeona eh? Ulishawahi kuona vitu kama hivyo kwenye kazi za ndani?
Hapana, hapana.
Kwa hiyo kuna mapinduzi makubwa sana ambayo sisi Wadada Center tunayafanya, ni pamoja na yale mambo ya manyanyaso kwetu hakuna.
Ndio.
Bosi anayeleta habari za manyanyaso, yani huyo ni wa karne ya zamani huko, karne zile za mwanzoni kabisa ambazo walikuwa wakichukua wasichana wanawapiga kama si vitu gani, au kuwanyanyasa, kuwatenga, kuwapa vitu vya ovyo vya kula au na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo dada Jovina, waondoe ndugu zako wasiwasi. Umesikia?
Ndio.
Waondoe wasiwasi kwa sababu wewe umeshafika kwenye kituo chetu. Kwanza umeona mazingira yetu, si ndio? Na unaona jinsi ambavyo tuko strict.
Ndio.
Tunataka kwamba mkataba wetu ukulinde wewe, lakini umlinde pia na bosi na familia yake, si ndio? Kwa sababu pia bosi hataki apate dada ambaye ataenda kuleta tafrani nyumbani kwake, labda dada anayepiga watoto.
Ndio.
Sisi ni marufuku dada kupiga mtoto, marufuku. Unaenda pale kufanya kazi, hauendi kupiga watoto wa watu, kwa sababu kupiga mtoto sio malezi.
Kweli.
Umeelewa eh? Ya, kwa hiyo itabidi uongee na wazazi wako vizuri, waelewe kwamba uko sehemu salama na unaenda kufanya kazi kwa usimamizi unaoeleweka. Sasa dada Jovina, wewe una malengo gani wewe binafsi yaliyokufanya uje huku?
Malengo nayo makubwa. Na kufika hatua ya kufanya kazi hii, nimepitia mengi mpaka kuja kufika hatua hii. Kwa hiyo malengo ninayo makubwa.
Haya mengi ni yapi? Ushaolewa, umeachika,
Lengo langu la kwanza mimi ni single mother, mtoto mmoja.
Uliolewa au ulimzaa tu?
Niliwahi kuolewa.
Uliwahi kuolewa?
Ndio. Kwa hiyo
Vipi kwenye ndoa kukusomeka?
hamna, hizo ni stories zingine tu.
Uliachwa, uliacha, ulifanyaje? Uliona huoni mwelekeo wa maisha vipi? Ni vitu vya kawaida tunavyozungumza hapa.
Yaani
Kuna wasichana wengine wamekwama, wako kwenye mazingira uliokuwa wewe, lakini kupitia wewe anapata mwanga. Ndio maana tuna exchange. Mimi ninavyowaambia kila siku nilikuwa dada wa kazi, sio kwamba ninasema tu bila sababu za msingi. Kuna mtu nataka kumtia moyo kwamba kazi ya nyumbani ni kazi kama kazi nyingine. Nenda kafanye, pata mtaji ili na wewe uweze kufika siku moja mbali. Kwa sababu gani? Maisha ni kama mkulima anayepanda mbegu. Wewe unavyokuja kufanya kazi ni sawa sana mbegu unapanda.
ndio.
Na mbuyu ulianza kama nini? Kama mchicha.
Kama mchicha.
Kwa hiyo kwenda kufanya kazi za nyumbani ni sawa sawa na mbegu unapanda. Ndani ya mwaka mmoja umepata mtaji. Umeona dada mwenzetu hapo? Anakuambia ameshapata mtaji, kafungua biashara yake. Ndio maisha yalivyo, Jovina. Usiogope kushare story yako. Umeelewa? Ni vitu vya kawaida kabisa. Kwa sababu yani hii kazi yetu hapa ni kuwajenga wanawake bila kuonea aibu stori zao.
Story.
Umeshateleza, umeanguka, usibaki chini. Nyanyuka, kimbia, pambana. Ndio habari zetu hapa.
Kiufupi mimi naweza nikasema niliachwa au niliacha. Kwa sababu historia yangu unaweza usielewe kiufupi. Kwa sababu baada ya mzazi mwenzangu alipata matatizo ya kukamatwa kiserikali, baadaye ndo nikawa nimepambana mimi kama single mother. Zikaingia figisu za ndugu wa kutaka mali. Wakapambana pale, walivyopambana nilichoambulia niliambulia kama vitu furniture za ndani.
Mali za mume wako sasa.
Baada ya kutoka pale nikawa nimehama mtaa niliokuwepo, ikabidi nihame nikahamia sehemu nyingine.
Okay.
Nilivyohama kule nimekaa kama miezi 6. Ndio kipindi cha corona. Yule bwana alikuwa bado yumo ndani. Nikabidi nitoke nimpeleke mtoto nyumbani Mwanza kwa bibi.
Kwa bibi na baba, wazazi wako wewe.
Nimefika huko mambo yakawa magumu, kila nikipiga hivi nauli nirudi hamna. Kila nikifanya hivi nauli hamna.
Ulikokuwa umeolewa ni wapi? Ulikokuwa unakaa na mume wako ni wapi?
Ni dai ni kwa Kimara Mbezi.
Hapa hapa. Okay. Okay.
Sasa ile pambana pambana ikawa imeshindikana, ikabidi nidili na kilimo. Baada ya kudili na kilimo ndio, baada ya kudili na kilimo wakati huo sasa miezi inazidi kwenda.
Ukaingia kwenye kilimo.
Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wa tatu. Na kuja kupigiwa simu na jirani kwamba chumba kimebomolewa, kimechukuliwa.
Wapi?
Na nili Kimara hapo na nilila nilikuwa Kiluvya, maduka 7.
Huku Dar au huko? Okay. Okay.
Kwa hiyo baada ya kuambiwa hivyo, kiukweli niliumia. Na vitu vilivyokuwemo ni vitu vyenye thamani sana.
Na mume wako bado alikuwa ndani?
Alikuwa bado yumo ndani, alikamatiwa Mbeya.
Okay.
Lakini baada ya hapo, baada ya kuambiwa vitu vimeibiwa, ikabidi nilie zangu, sina uwezo wa kurudi, gharama ni ndefu, ndio kipindi cha corona, watu wataki kusafiri safiri, nikatulizana. Hivyo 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 nimehangaika mpaka wa leo. Na aliyechukua vitu vyangu ni rafiki tu ambaye nilimwamini mimi.
Lakini akaja kugeuka.
Ikabidi tu nikasema basi, maisha yapo.
Maisha yanaendelea.
Yule bwana ndo heka heka za hapa na pale, Mungu sio Osmani akatoka.
Akatoka.
Alivyotoka ametoka 2021.
Alivyotoka tukawa tunawasiliana tu vizuri vizuri vizuri. Baadaye nilivyokuja kumsimulia nikamwambia, bwana, mimi vitu vimeibiwa 1 2 3. Huo mpango alikuwa na mpango wa kunirudisha. Mawifu akasimama, huyo sio mwanamke, 1 2 3, hamna kitu. Wakasimama kidete sasa.
Mawifi.
Hamna kurudi. Kwa hiyo kutokana na ile hasira ya furniture kupotea, vitu vya ndani na baadhi ya maneno ambayo wamemlisha mawifi, ikawa ndo bye bye. Yaani kwa hiyo tukaachana juu juu yani.
Juu kwa juu.
Hivyo hivyo mpaka wa leo.
Kwa hiyo toka alipotoka jela hamkuonana tena.
Mpaka wa leo sijawahi sura yake.
Na mtoto yuko kwenu.
Nipo naye mimi.
Okay.
Naishi naye, anasoma.
Kwa hiyo ni mama mwenye majukumu Sawa kabisa dada Jovina, mimi nataka tu nikutie moyo, hizo ni changamoto za maisha.
Makubwa mno.
Pale ambapo unajua mwenyewe nimeteleza au ni changamoto ambayo Mungu aliruhusu. Unajua kuna vitu vingine Mungu anaviruhusu kama Ayubu alivyopata majaribu, lakini baada ya majaribu kupita Mungu anakunyanyua tena.
Ndio.
Na katika hizi changamoto vipo vya kujifunza. Wewe ni mtu mzima, ulipoteleza unapajua, ambapo unajua hapa nilisimama sawa sawa unapajua. Cha muhimu ni kuendelea kumtegemea Mungu, na wewe kwa sababu umeamua kutoka huko hapa kwa ajili ya kwenda kujipambania, uko sehemu salama kabisa na uko sehemu sahihi kabisa.
Naamini.
Umeelewa eh?
Naamini.
Kwa hiyo wala hata usijutie, wala hata usione kama kuna kitu umekipoteza, endelea kumshukuru Mungu. Kwa sababu hiyo kila kitu kinachotokea kwenye maisha yako, yaani Mungu wetu anajua, kwa sababu anasema alitujua toka tumboni wapi?
Mama.
Kwa hiyo sasa kama alitujua, manake alitujua mwanzo mwisho. Mpaka mwisho wetu sisi hatujui, lakini Mungu anajua.
Kweli. Kweli.
Sisi hatujui kesho itakuwa vipi, lakini Mungu aliyeko sirini kesho yetu anaijua.
Anajua.
Kwa hiyo chochote kinachotokea kwenye maisha yako, mshukuru Mungu, wewe endelea mbele. Jifunze cha kujifunza, kila ambacho unaweza kumwambia ndugu yako, bwana hiki usifanye kwa sababu mimi hiki kilishawahi kunitokea, sio kitu kizuri, unamrekebisha. Kila ambacho unajua nilifanya hivi na nikafanikiwa, basi ukifanya hili jambo utafanikiwa. Kama ninavyowaambia wadada, usikae tu mtaani, kafanye kazi ya nyumbani, mimi nimefanya imenitoa. Kwa hiyo nina uhakika wewe ukifanya itakutoa kama una malengo kama mimi. Si ni jambo jema?
Ndio. Ndio.
Lakini lingine ambalo nilikosea, nawaambia wanawake usiolewe kabla hujajipanga, kwa sababu mimi nishawahi kuolewa sijajipanga na nikaona haina faida. Unakaa tu sehemu hauja, yani unakuwa huna furaha. Unajua unapoolewa kwa sababu ya shida zako na njaa zako, hiyo sio ndoa, haina furaha.
Ni kweli, kweli kabisa.
Kwa hiyo hilo ni somo kubwa kwangu limenitokea mimi. Kwa hiyo namwambia msichana, utakapochagua bwana kwa sababu ya njaa zako, cha moto utakiona. Na wengi wanaishi kwenye ndoa kwa kuvumilia, kwa sababu waliingia kwa njaa, waliingia kwa shida, kwa sababu akiangalia familia yake umaskini, kuna huyu bwana anampa senti senti, anaolewa, lakini baadaye furaha hana. Anaweza hata akaanza kutembea na wavulana pembeni.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu anatafuta ile furaha yake sasa.
Ndio.
Sasa hayo sio maisha mazuri. Kwa hiyo tuna mafundisho mazuri na mabaya. Kila mtu ana mafundisho yake. Sawa dada Jovina?
Sawa.
Haya, kwa hiyo wewe sasa unatafuta mtaji, labda ni kiasi gani? Ni kitu gani unatamani kufanya maishani? Au ni kitu gani unataka ukitoka kwenye hizi kazi za ndani utoke nacho?
Ni malengo yangu makubwa. Cha kwanza napambana kwa ajili ya mtaji.
Mtaji. Unataka kufanya biashara gani?
Nataka kuwa na nafaka. Napenda sana mazao.
Penda kuuza mazao, eh?
Sana.
Kila mtu anakula ndugu yangu.
Kwa hiyo napenda nafaka.
Tutaacha kuvaa lakini kula.
Mtakula tu. Kula mtakula.
Lazima kabisa.
Kushona nguo lazima usishone, lakini kula lazima mle. Kwa hiyo napenda sana mazao.
Na mimi naona ni biashara nzuri sana.
Kwa hiyo yani hicho ndo nachokipambania sana nikipata.
Yeah. Wow.
Kwa sababu nikipata hicho angalau hata mwanangu atasoma shule nayoitaka mimi.
Basi.
Kwa sababu mazao leo yanashuka, kesho yanapanda.
Kabisa.
Hivyo.
Nakwambia chakula hakimtupi mtu.
Mtakula tu.
Uuze kilichopikwa, uuze mazao ambayo yametoka shambani, chote kinalipa.
Lazima kinalika tu.
Basi Jovina, sisi tunakutakia kila la heri.
Asante.
Uende ukafanye kazi kwa uaminifu, uende ukafanye kazi kwa bidii.
Amina.
Kitakachokuweka kwa bosi wako ni bidii yako ya kazi na uaminifu.
Na uaminifu.
Thank you very much. Yaani bidii na uaminifu ndicho kitakachokuweka kazini au ndicho kitakachokuwezesha kuishi na mtu yoyote.
Sehemu yoyote ambayo watu wameshindwa kuishi, wewe sema nitaishi. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa na bidii na utakuwa mwaminifu, utaweza kuishi.
Ndio.
Ukiona mtu anasema ile nyumba haikaliki, wafanyakazi kila siku wanakuja wanaondoka, ujue hao wanaokuja ni wavivu, ni wezi, ni wadokozi, sio waaminifu, sio wachapakazi. Hao ndio watu ambao kila siku kutwa wanahesabu nyumba za watu.
Kweli.
Anapelekwa nyumba hii, ana kazi ya kuhesabu nyumba za watu na kusema, kuchongoa midomo. Yule hakai na watu, hakuna kitu kama hicho. Wewe ukijizatiti kwamba mimi nyumba yoyote nitakaa. Kwa nini? Kwa sababu nitafanya kazi kwa bidii, alafu mimi ni mwaminifu. Kwa nini usikae na watu? Tabia za Mungu unakaa na mtu yoyote.
Utakaa. Ni kweli.
Lakini ukiona tabia za ovyo kweli hutakaa. Ndio mtaishia kuwasema mabosi, pale hakai na mtu, hakai na mtu, lakini sio kweli. Ni watu wana tabia mbaya. Kwa hiyo dada Jovina, wosia wetu ni huu. Sisi hapa bwana tunapenda watu ambao ni wachapakazi, ni waaminifu, ni waadilifu.
Sawa.
Tunajua ukiwa hivyo popote unaishi na unatoboa.
Ni kweli.
Kwa hiyo karibu sana.
Asante.
Haya.